Tunasema social determinants of health. That ni kwamba mara nyingi tunadili na ugonjwa, tunadili na issues za kiafya, tunasahau kuna masuala ya kijamii yanayo influence afya, na ndo haya unayoyasikia. Kuna vicious circle ya poverty around health and disease. Poverty na disease ni vicious circle, na ndio maana hata hii tatizo la fistula wanaoathirika wengi ni wale ambao wanahitaji, halafu ndo hawa wanasema ukipata fistula hamna exemption, wakati hao ndo wanatakiwa wapewe exemption. Kitu kama hicho. Kwa nafikiri hilo eneo kama Amref pia tuko tayari kuendelea kusupport.
Huduma bora, huduma bora kwa wajawazito. Hospitalini tuna madaktari wanatibu fistula kweli. Huduma bora.
Amref Health Africa Tanzania tumekuwa katika utekelezaji wa afua mbalimbali za kuhakikisha kwamba tunatokomeza ugonjwa huu wa fistula kwa kushirikiana kwa karibu sana na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na mama wetu Mama Dr. Samia Suluhu Hassan katika kuhakikisha kwamba ugonjwa huu unaondoka nchini, lakini pia tukishirikiana kwa karibu zaidi na wadau wengine. Sasa tumekuwepo Tanzania kwa takriban miaka 20, zaidi ya miaka 22 tukifanya afua mbalimbali kwa ajili ya kutokomeza ugonjwa huu wa fistula, na tumejikita zaidi katika maeneo matatu tukifanya matibabu, na katika matibabu tunazo afua nyingi ndani yake ikiwemo uibuaji, ambapo tunafanya kazi kwa mashirikiano makubwa sana na serikali ya mkoa. Katika mikoa tunayofanya nayo kazi, tunao mikoa miwili kwa mradi huu wa sasa tunaoendelea nao, Geita pamoja na Mwanza. Lakini pia tuishii tu kuwaibua wale wahanga, tukifanya level katika community, kwa maana community screening, tukisaidiana na mabalozi wa fistula ambao tumeambatana pamoja nao hapa. Lakini pia tumekuwa tukiwaunganisha kwenda kupata matibabu katika hospitali yetu ya kanda ya Bugando ambao leo tumeungana pamoja nao hapa. Lakini hatuishii hapo, tunahudumia ama tunasapoti matibabu yao katika hospitali ya Bugando kwa maana ya kuwalipia nauli, kuwahudumia pale kupata matibabu pale Bugando, lakini pia kuwapatia uwezesho pia wa kurudi katika familia zao. Lakini hatuishii hapo, tunafanya pia katika kinga kwa maana ya kutoa elimu kwa jamii, na penyewe tunashirikiana na ngazi zote zilizoko chini katika level ya jamii. Lakini pia tunaenda mbali zaidi kuhakikisha kwamba wakina mama hawa wanarudi katika hali zao za kawaida, kwa maana ya kuwarudisha katika jamii zao kwa kuwawezesha katika masuala mazima ya kiuchumi. Kwa hiyo tunawafanyia mafunzo ya kiujasiriamali na mwisho wa siku tunauliza wanatamani kufanya nini, wanatuambia, tunawapatia fedha na mwisho wa siku wanarudi katika jamii zao.
Kwa ujumla, fistula humtenga mwanamke na maisha ya mwanadamu wa kawaida. Fistula ni adui, lazima 2030 tumtokomeze kiukakati. Ni mjanja huyo, asije akarudi kwa kuwatamia watoto wetu na vijana wetu wakajikuta hawana taarifa. Kizazi hiki cha mwaka huu ndio kina taarifa. Hapana, lazima turudi nyuma tukachimbie mizizi ya kujikinga. Niwapongeze sana CCBRT, Amref Health Africa, Americares Tanzania Foundation, Chama cha Madaktari wa Upasuaji Fistula ya Uzazi Tanzania, Maternity Africa, Taasisi ya Fistula Foundation na wadau wengine wote niliowasoma hapa kwa juhudi ambazo mmekuwa mkizifanya katika kuhakikisha mama zetu wenye fistula wanapatiwa matibabu. Napenda kuhakikishia kuwa serikali inatambua mchango wenu na inaendelea kuwekeza mazingira wezeshi kwa wadau mbalimbali wa afya ili watoe huduma bora kulingana na viwango vya ubora wa huduma tulivyoviweka.